Bila shaka ni mzima mwana SnS, hapa ni GPS. Wakati mwingine tena, Frederick Bundala ndio jina langu, niko na Sma Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Twende kule Gaza. Zaidi ya Wapalestina 93 wameuawa katika shambulio la anga la Israel kwenye shule na msikiti huko Gaza, mahali palipokuwa pamesheheni watu waliopoteza makazi, kwa mujibu wa maafisa wa eneo hilo, hali ambayo imezua ghadhabu ya kimataifa. Idara ya ulinzi wa raia ya Gaza ilisema watu walikuwa wakisali sala alfajiri katika eneo la Al-Tabin katika mtaa wa Al-Daraj mashariki mwa jiji la Gaza wakati liliposhambuliwa usiku wa kuamkia Jumamosi. Israel ilithibitisha kufanya shambulio hilo ikisema lililenga kituo cha kamanda wa Hamas na kuwaua wapiganaji kadhaa. "Tulipata miili ya watu wasiopungua 90 waliouawa," msemaji wa ulinzi wa raia wa Gaza Mahmoud Basal aliambia CNN, akiongeza kuwa wengi wao wametapakaa vipande vipande. "Wengi bado hawajatambulika," alisema. Video zilizoonekana za matokeo ya shambulio hilo zinaonyesha idadi kubwa ya miili ikiwa imetapakaa chini. Mashahidi walisema hakukuwa na onyo la awali kuhusu shambulio hilo. "Watu wote waliolengwa walikuwa raia, watoto wasio na silaha, wazee, wanaume na wanawake," alisema Faris Afana, mkurugenzi wa huduma ya magari ya wagonjwa na dharura kaskazini mwa Gaza. "Hawa walikuwa watu wasio na hatia wakiwa wanaswali. Je, dunia nzima iko wapi?" alisema mwanaume mmoja ambaye alipoteza binti yake, mkwe wake na wajukuu wake katika shambulio hilo. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilithibitisha kwa CNN kwamba lilishambulia eneo hilo, likisema kuwa jeshi la anga lilishambulia kwa usahihi magaidi wa Hamas waliokuwa wakifanya kazi ndani ya kituo cha kamanda na udhibiti cha Hamas kilichokuwa kwenye jengo hilo. Jeshi hilo lilisema kuwa tabia ya shambulio la anga, hatua kadhaa zilichukuliwa kupunguza hatari ya kuwaumiza raia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya silaha za usahihi, uchunguzi wa anga na taarifa za kijasusi. Katika taarifa za baadaye, IDF ilisema watu wasiopungua 19 wa Hamas na Islamic Jihad waliuawa katika shambulio hilo. Walisema silaha za usahihi zilitumika na walikanusha uharibifu unaoripotiwa na maafisa wa Gaza. Msemaji wa IDF Daniel Hagari pia alisema kwamba kamanda mkuu wa Islamic Jihad Ashraf Juda alikuwa kwenye shule iliyoshambuliwa, lakini haijulikani kama alijeruhiwa. Baada ya shambulio hilo, mwandishi maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya maeneo ya Palestina Francesca Albanese alisema Israel ilikuwa inawaua Wapalestina kimataifa, mtaa mmoja baada ya mwingine, hospitali moja baada ya nyingine, shule moja baada ya nyingine, kambi moja ya wakimbizi baada ya nyingine, na eneo salama moja baada ya lingine. Kwa hiyo haya ni mashambulizi ambayo yamelaumiwa sana. Tumeona nchi mbalimbali, wasemaji wa wizara za mambo ya nje wamelaani wakiita kwamba ni kosa la jinai, ni kinyume cha sheria za kimataifa, wengine wakisema ni mauaji ya halaiki haya. Yani Israel imefanya jambo la kikatili sana katika hiki walichokifanya, lakini wao wanasema kwamba wametumia silaha zenye usahihi zaidi, kwamba wameua wale waliokuwa na wazimia ambao wao wanasema ni wapiganaji wa Hamas ambao actually wao wanaita ni magaidi, lakini tunafahamu kinachoendelea huko. Sasa hiki ndicho ambacho kimeendelea na kimeongeza idadi ya Wapalestina ambao wameuawa so far, ambao kwa sasa namba inasomeka ni kwenye 40,000 hapo. Na haionekani ni lini vita hivi vinaisha. Nimeona actually kwenye habari nyingine nani yule Sanwar amesema kwamba yeye yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo ya ceasefire, kusitisha mapigano, lakini Netanyahu ndo haeleweki so far.
Sanwari.
Kwa hiyo bado unaona Israel hiki ndicho ambacho wanataka kuendelea nacho. So hili ndio tukio kubwa ambalo tunaliangalia kwa sasa. Isma, umeona bila sijui kama umeona hizi video, lakini nimeona jinsi watu walivyouawa ni video zinazotisha ukizitazama.
Nimeziona. Mimi nimeziona. Nimeziona, inatisha na inasikitisha. Unajua mimi mpaka sometimes huwa najiuliza hivi, kesho nikirudi mbele ya Mungu alafu akaniuliza wakati mambo kama haya yanatokea ulikuwa wapi, sijui hata nitajibu nini. Na kabla sijaingia kujibu hilo, ili nisisahau, yani Sanwari akishaanza story, Za kutaka majadiliano na yeye watamuondoa kama walivyomuondoa aliyemtangulia, kwa sababu lengo la Netanyahu sio majadiliano. Tushaona several times walikuwa wako tayari kujadiliana, walikuwa wako tayari kwa ajili ya mazungumzo, na actually ile deal iliyoletwa na Marekani nakumbuka waliikubali.
Yeah, Hamas walikubali.
Walikubali. So hiyo tuelewe kwamba haiko, sio katika mipango ya Israeli kabisa kusitisha mauaji. Ila kabla sijaanza kuongelea hii issue, kuna vitu ambavyo ningependa niviweke sawa, kwa sababu kuna baadhi ya watu sometimes wanashindwa kuelewa. Palestina pale Gaza, kuna Wapalestina ambao ni Waislamu, kuna Wapalestina ambao ni Wakristo, kuna Wapalestina ambao ni Jews, ni Wayahudi. Na inabidi watu waelewe, kwa sababu hivi nataka kuongea kitu lakini kuna baadhi ya watu watachukulia kama naongea kiudini, kwa hiyo nataka nieleweshe. Na katika watu ambao, na katika sheria ya Israeli currently, naruhusu mtu yote enda akafanya research, ni marufuku na ni kosa la jinai kutangaza na kutangaza dini ya Kikristo. Ni marufuku kumtaja Yesu, Nabii Isa alayhi salam. Ukristo unapigwa marufuku pale. Na msikiti ambao kanisa ambalo linaheshimika zaidi ambao ni ile Holy Sepulchre, juzi kwenye Pasaka na nini walizuiwa wasifanye mambo yao. Kwa hiyo my point is, nachotaka kuongea watu wasio wakaanza wakasema kwamba kuna udini. Hapana. Waislamu, Wayahudi na Wakristo wamekuwa wanaishi vizuri sana kabla ya Zionism. Sasa coming back to the point ya hii, nadhani tangia King Leopold ukatili aliofanya Kongo, sijui kama kuna ukatili mwingine ambao umewahi kufanyika kama unaofanyika Gaza sasa hivi. Ni ukatili ambao umepita kiwango, ni ukatili ambao ni systematic, ni ukatili ambao kama hii shambulio lilofanywa hivi, kwa ripoti nilizozipata mimi, kuna yani mpaka miili imefungwa kwenye mifuko. Yani huoni mwili mzima, unaokota vipande tu vya mili. Na inasemekana kwamba ndio shambulio baya zaidi kuwahi kutokea tangia vita hivi vya Gaza vimeanza. Na katika watu ambao ni waongo zaidi ni viongozi wa Israeli, kuanzia Netanyahu na mkuu wa ADF na wengine. Currently siku kadhaa hapa Waisraeli wametoka na video zimeonekana, walioziona wameziona, kubaka Wapalestina ambao wako chini ya detained, wako ambao wao wamewakamata, wamewabaka. Na hizo video zipo wazi, bahati mbaya si hatuwezi kuziweka YouTube, lakini wanajeshi wanaingia wanaweka, kuna zile shield zile za kuzuia kwenye riot, ndo wanazozizuia, wanafanya ubakaji. Kuna ambao hiyo ni kesi tofauti na wale waliokamatwa wanajeshi wa Israeli na wakapelekwa chini ya detention, na wakatokea baadhi ya raia wa Israeli na kwenda kufanya maandamano wakitaka wale waachiwe. Viongozi wa Israeli wamesema black and white, na it's on record kwamba ni halali kubaka detainee wa Kipalestina. Na kiongozi waziri wa fedha wa Israeli Smotrich amesema ni halali kuwaua wa Palestina, ni halali kuwabaka, na tumeruhusu misaada iingie Palestina kwa sababu ya pressure kubwa ya nje, ndio imetupa pressure, ndio tukaruhusu baadhi ya misaada ya Kipalestina ya kibinadamu iingie. Yani kwa kweli kinachofanyika pale ni ukatili mkubwa sana. Hakuna, yani sheria zote ambazo zinajulikana za kimataifa, za Geneva Convention, za Switzerland na zingine zote, rules of engagement, haki za binadamu zote ambazo unazijua za kibinadamu zote zimevunjwa pale. Na raia, idadi halisi ni sio 45, inacheza kati ya 180, 106,000 mpaka 540,000. Kwa sababu leo hii kwa bahati mbaya tunaongelea mashambulizi ya kivita, lakini wanafanya genocide kwa njia tatu. Ukiacha mashambulizi ya mabomu, wanafanya through starvation, kwa watu kuwaua kwa njaa. Malnutrition ni kubwa sana Gaza. Na kingine wanafanya through Medical and maji hakuna, kwa hiyo inaleta mabaya, njaa na magonjwa na vitu kama hivyo. So nisingependa kuongea sana, lakini kinachoendelea pale there is no way unaweza ukajustify. Nazunguka katika vita vyote vilivyopo na hata kwenye World War 1 hakukuwa kuna ukatili wa aina hii. Umeona, kasoro ule ukatili wa kuchoma watu kwa moto, ule ni ukatili ambao ni mbaya, ambao hata mimi kwenye imani yangu imekataza kuchoma kiumbe yoyote, kumwadhibu kwa moto. Ila ukitoa ile ukatili unaoendelea ambao ni concentrated ndani ya kasehemu kadogo sana, ni ukatili ambao kwa kweli there's no way to justify. In any way you want to justify it, hakuna jinsi ya kujustify. Mi naomba niishie hapo, niwape na wenzangu fursa.
Sawa, Asma ameongea kutosha. Teki yako ikoje Bwana Ali kwenye hili hili? Bila shaka umeona kilichotokea, umesikia kilichotokea, umepata bahati ya kuona video.
Nimebahatika kuona kwa sababu hamna watu waliojitoa kutupa best. Yani ukitaka habari bora zaidi hamna anaizitoa zaidi ya Al Jazeera.
Okay.
Pamoja na kuwa wamefungiwa na nini, yani wao wamededicate zaidi ya asilimia tunaweza tukasema 60 ya sasa hivi content zao zote ni kuelezea kinachotokea Gaza. Sasa shambulio la jana, kusema kweli, kwa watu wapate picha, unajua vinavyotokea Gaza, kwanza sisi especially Africans kulikuwa kuna taboos. Na ni kwa sababu ya ubinadamu. Taboos ni miiko. Wewe kuona mwili tu hivi ilikuwa ni kitu ambacho kuonaona mwili labda barabarani hivi si kitu cha rahisi rahisi. Lakini hata kwenye vyombo vya habari zamani ilikuwa inafichwa. Yaani kwenye vyombo vya habari zamani unakuta miili kama kuna wingu fulani linaweka. Lakini ilivyokuja Gaza kwa namna moja kuna vitu vingi sana vitabadilika. Gaza yani tumeona mili kweupe kweupe, unaona mili ya watu, achana na ile kuona watu 100, 200 na nini wame. Na Asma amesema watu wanaweza kawa wamesikia hizi takwimu za watu 40,000 elfu ngapi, lakini tukumbuke kwenye yale majengo yaliyodondoka ndani yake kuna watu mule walikuwa wanashindikana kutolewa. Kwa hiyo imekopo ni mambo magumu sana, lakini shambulizi la jana ni kusema kweli ni la hatari sana. Na mbali na hilo kuna moja tu mtakuwa mmelisahau nao liliwaga watu kama 500 ila waliwaka moto. Ila hili la sasa hivi nalo ni namna lilivyofanyika. Kusema kweli wale watu haijulikani, huwezi ukatofautisha mtu ni nani. Yani viko vipande vipande tu vya mwili, vya miili hivyo. Ndugu yangu Henry kuna siku aliwahi kusema kwamba mimi sasa kinachoendelea Gaza kusema kweli sitokuwa naangalia. Kwa sababu gani? Kina ogofya sana, kinaogofya sana, kinatisha. Sasa Israeli wenyewe inaweza ikawa ni kama strategy yao. Kusema kweli ni kama strategy yao, lakini tunaweza kusema Zionism ni kama wamejaribu kupima kuona Mungu anaweza kufanya nini. Kama nyewe mna Mungu wenu aje awaokoe sasa. Mimi ndo nahisi hivyo. Yani, kwa sababu yanayofanyika pale ni makubwa sana. Wale jamaa wamepiga misikiti, wamepiga makanisa, hamna walichoacha. Na wanafanya ile tunasema indiscriminate bombing. Kwa hiyo walishambulia watu. Imekopo ni habari ambayo imelaaniwa sana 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 sana, na pengine sasa hivi international pressure imepungua, ile mshinikizo ambalo walikuwa wanalipata Israel ni kama dunia kama imezoea. Kwa hiyo hatuoni tena yani ile amshamsha kama ambayo ilikuwa inafanyika mwanzo. Lakini pia tunaamini, naweza nikasema ni unafiki pia wa Marekani. Sometimes yani wamekopa wanahusika katika mchezo wa Israel wa kununua muda. Tuliona kwenye makubaliano yale ya amani ambayo yalikuwa yanaendelea tukitegemea ipatikane ceasefire au kusitisha kwa mapigano na watu waruhusiwe kurudi kwao. Tunaona yale yaliendelea. Sasa na hii yote ni kwa sababu Hamas wana play by the rule, wanacheza, wanafuata sheria. Lakini wao nao kusema ukweli mimi nimekuwa narudia pale pale. Wao nao wangeamua wasifate sheria hizo sijui za kimataifa na nini, ndugu yangu bwana sheria anazosemaga ni kwenda hivyo hivyo. Wanasema ubaya ubaya, ubaya ubwela, hivyo kwamba bwana yani nyie mnafanya hivyo na sisi tunafanya hivi, kwa sababu wao wana hostages, lakini wao wamekuwa wanadhuriwa zaidi. Hapaangalii mkubwa, hapaangalii mtoto. Na sasa kusema kweli inasikitisha sana, inasikitisha. Alafu sisi kama hapa kama wachambuzi, wafuatiliaji wa haya mambo, kusema kweli Panapokuwa pana human suffering, yani pana mateso ya binadamu au kuumia kwa binadamu au humanity ile ubinadamu wetu kupata kuhatarishwa kwa namna yote ile, sisi hamna anayefurahia, iwe ni Marekani, iwe ni Mpalestina, iwe ni Muisrael, uhai ni uhai tu, yani uhai ni uhai tu. Kwa hiyo kusema kweli imekuwa ni tatizo, na mimi sioni yani, kwa sababu ceasefire tena hatuioni hapa, kwa sababu tena huyo Sinwar ndo wa Israeli hawataki kabisa kumsikia. Alafu mbali na hivyo pia, mbali na kusema hivyo, kusema tu sioni ceasefire karibu, tayari makubaliano yalisharudi hatua nyingi sana nyuma. Yale makubaliano ya amani yamesharudishwa hatua nyingi sana nyuma baada ya nanili yule kuuawa. Lakini tunajua kwamba Netanyahu game plan yake anataka vita hivi viweze kuendelea. Kwa hiyo kusema ukweli, watu wa Gaza ni mtihani. Naweza nikasema wanakuwa wanapitia kile kitu kisayansi tunasema, aliwahi kusema ile law ya kusema survival of the fittest, kwamba hawatoisha wote, wapo watasurvive. Of course, yani siku zote kwenye shida kama hizi, hata lije gonjwa gani la kuwa watu huwa watu hawaishi wote, lazima watu wapo watakaovuka, lakini wengi wataondoka, kwa sababu watu ni milioni 2. Population ya Gaza ilikuwa ni zaidi ya watu milioni 2, hiyo ndio ilikuwa population. Kwa hiyo ila hawatoisha, lakini watakiona yani watateseka sana. Lakini mbali na hivyo, aliongelea Smaa, mbali na hii ya kushambuliwa watu wa Gaza sasa hivi wanauawa na njaa. Mbali na njaa, kitu kingine ambacho kimekuwa kinawadhuru watu wa Gaza ni tunasema magonjwa. Kuna magonjwa ya mlipuko yameanza kutokea. Kuna gonjwa kama polio ambayo inasababishwa na wale virus poliomyelitis. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana hilo paka, lakini pia maji yanakosekana. Lakini kuna hiyo mass starvation kwamba kama ambayo nimegusia hiyo, ambayo yani ni mipango kabisa inategemewa hao wasile. Umeona, njaa peke yake ndio itaweza kuwaua. Kwa hiyo kuna malnutrition, watu wamekonda, wamepungua, yani kusema kweli ni tatizo sana. It's very disturbing. Kwa hiyo ni kuzidi, mimi nadhani wale watu wa Gaza ni kuwaombea tu Mungu basi, kuombea hivyo, hamna kingine ambacho tunaweza tukafanya huku. Yeah.
Well, Sma uliongea kuhusiana na kauli ya Smotrich. Alisema kwamba ile ya juzi imeleta shida sana kwa mtu, kwa nini anaongea kauli kama hiyo, kwamba ilikuwa ni sahihi kimaadili na kwa namna moja au nyingine kuwashindisha, kufanya watu wa Gaza wawe na njaa kwa kinachoendelea, lakini ulimwengu hautokubali ifanyike hivyo, ila kama ingekuwa inawezekana ndicho ambacho wangekifanya.
Ndio. Yes. Ndio wangefanya.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo kauli za kikatili kama hizo zinatolewa na
Naomba ukipata nafasi wakati Henry anaongea, tafuta ambao pia wanahalalisha kuwabaka wafungwa. Yes.
Huyu Smotrich.
Nadhani sio kama sio yeye ni Ben Gvir.
Okay.
Yes, anasema ni halali kabisa.
Na hiyo ya kubaka hiyo imekuwa mbaya sana. Zile clips zimetolewa zinaonesha, achana na ile ya kuwatesa wafungwa ile ambayo inajulikana, lakini hii ya kubaka hii, unajua vitu kama hivyo aisee ni vibaya sana. Wanajeshi wanabaka wale wanawake na nini, sasa imekuwa ni mbaya sana, mbaya.
Yaani jumuiya ya kimataifa
Naona Umoja wa Mataifa umelaani kauli ya Smotrich ya kusema kwamba ilikuwa ni halali kustarve 2 million Palestinians in the Gaza Strip.
hivi sasa vita vina muda gani sasa hivi?
Tangu Oktoba 7.
Oktoba 7.
Inakaribia miezi
Yeah.
Dunia nzima inalaani tu, inalaani tu, wakati watu wanakufa, wanabakwa, wanakosa chakula, wanakufa kwa magonjwa. That's all the international community is doing ni kulaani na kuongea, hakuna vitendo.
na unaweza ukasema kama nilivyosema,
Au Marekani wanaojisema kwamba ndo watu wenye demokrasia na haki za binadamu, wao ndo wana facilitate each and everything ya Israel. Wao sasa hivi wakiminya mrija, vita vinaisha kesho.
ndio hivyo, labda ndio maana labda nimalizie, yani aendelee. Yani mimi nadhani kusema kweli, yani wanachokifanya kina Netanyahu, yani ni kama kusema kwamba you guys, nyinyi si mna imani sana, Mungu wenu awaokoe sasa.
Okay.
Yani hicho ndo kilichopo, hamna explanation nyingine unayoweza ukaisema. Watu wanabakwa, yani ni hivyo, yani wamekuwa tested kwa kila kitu. Kama hivyo bro amesema walikuwa wanasali, wale wamebomolewa misikiti, lakini walikuwa wanasali kwenye yale Baki yale. Mtu anaweka pale, anaweka adhana, anasali hivyo. Na we know, yani imekopo ni tatizo, yani kusema kweli inasikitisha sana.
Kule mateka wamebaki wangapi sasa hivi wa Israel?
Mia na
115 kama.
100 kama na 15. Kwa hiyo Smotrich yeye anasema ni sahihi wakazi wa GAZA wakaishi na njaa as long as mateka wa Israel wanaendelea kushikiliwa kule. Kwa hiyo kama wao wangekuwa na uwezo huo wangefanya, lakini dunia itaona mieyusho, ndio alivyosema.
Sasa tukipindua hivi, kuna mateka zaidi ya 10,000 wa Kipalestina wako kwenye jela za Kiisraeli.
Ni wafungwa au mateka?
Wale ni mateka, kwa sababu mfungwa ni mtu ambaye umempeleka mahakamani, ikatolewa hukumu, akafungwa. Hawa ni watu ambao wanawachukua na kwenda kwa detain bila sheria, wana miaka 4 5 bila chochote. Kwa hiyo wale ni mateka, hawajachukuliwa unless mwanasheria atakuja kutuelewesha hapa. Mimi najua mfungwa ni mtu ambaye kahukumiwa kifungo, lakini mtu ambaye umemchukua bila makosa yoyote na ameenda kukaa jela, alafu ndio hicho anabakwa, wanaingiziwa nani za chuma sehemu zao za siri, wanapigwa mashoti ya umeme na actually kuna kitu kingine ambacho hakiripotiwa kwenye mainstream media, wanafanya biashara ya kuuza organs za binadamu. Hao ambao wako kule, unajua ni biashara kubwa sana. Sasa dunia hii kuna watu ni mamafia katika sehemu hizi za vita, wanaenda wanatoa maini, mapafu, sijui ma organ, mioyo, nini, kidneys na vitu kama hivyo. So hiyo ni biashara moja kubwa ambayo Israel inaifanya.
Okay.
Yes.
So Henry, wakati tunaongea hii amekuwa emotional sana, yuko mbali kimawazo na aliwahi kutuandaa kabisa kabla tujaongea kabla hata ili tukio. Siku moja tu kwenye group letu akasema, wazee, si aliona nini? Akasema kwa kweli kinachoendelea GAZA sijui. Henry, katika discussion zote hizi leo uko mbali kabisa.
Sijui yani, unajua kama Mwenyezi Mungu amekuumba binadamu alafu una sense of utu ndani yako. Yani una utu. Mimi ni Mkristo. Watu wa GAZA wengi ambao wanasafa pia ni Waislamu. Na kuna kitu kinachukuliwa kwamba suffering anapozipitia mtu wa community nyingine, as long as sio mtu wa community yako wewe, you should be bothered. Naonaga hata comment za watu na inaumiza sana kwamba ukiona wewe nafsi yako inafurahia mtu mwingine ambaye si wa kabila lako, si wa taifa lako, anaumizwa, na wewe una enjoy na unatamani ya mkute mabaya zaidi, maana yake hicho ni kipimo cha kwamba wewe huna utu.
Kabisa kabisa.
Yaani ukitaka kujua whether una utu au huna, ni kwa kuangalia how una feel vipi mtu ambaye si ndugu yako, sio jamaa yako, anapofanyiwa kitu ambacho ni cha kinyama, how una feel pleasure au pain. Mimi najiuliza swali moja kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba tufanyiane mambo kama haya, na unapofanya vitendo kama hivi, mwisho wa siku unatatua nini? Okay, lengo la vita ni nini? Okay, tunapigana, tunarushiana makombora, yani lengo hasa ni nini?
Kuachieve nini?
Unachotaka kukiachieve ni nini ambacho ni cha faida sana kuliko usipofanya hivyo? Okay, ukiwaua watu 100, watu 100 ambao katika hao watu 100 wewe mwenyewe unakiri kwamba watu ambao nilikuwa na wa target ni 15, yani maybe hata hawafiki 50, wametaja namba. Sasa hawa watu 15 20 ambao wewe ndio ulikuwa unakusudio la kuhakikisha unawaangamiza, wana justify vipi mauaji ya watu wengine 70 50 innocent ambao wewe mwenyewe unafahamu hawa hawahusiki? Where is the level of human? Yani ubinadamu umefikia wapi? Ndio maana kwenye ile GPS nyingine nilisema hivi, kweli sisi Ni jamii ambayo ni civilized kweli? Yani unaweza ukasimama by all standard ukasema mi naishi kwenye dunia ambayo iko more civilized kuliko zama nyingine zozote. Yani unatoa justification wapi? Ukisoma sheria ya kimataifa ambayo ina guide masuala ya vita, Geneva Convention pamoja na protokoli zake mbalimbali au itifaki mbalimbali, kuna kitu kwa faida ya wana GPS tutakizungumza, sheria zinazo regulate vita, kwa sababu vita haziepukiki na zitatokea. Sasa kutokana na mazingira hayo na mafunzo tuliyoyapata kwenye vita ya kwanza ya dunia na vita nyingine zilizotangulia nyuma, vita ya pili na vita nyingine ambazo zimekuwa kati ya nchi na nchi na mataifa na mataifa, jumuiya ya kimataifa ikaamua kuja na mikataba ya kimataifa ambayo inaweka kanuni za msingi pale ambapo kuna mapigano ya kivita baina ya nchi na nchi au baina ya makundi na makundi, ni lazima kuzingatia. Moja ya kanuni hiyo ni kukatazwa kwa kitu kinaitwa indiscriminate and disproportionate attacks. Indiscriminate and disproportionate attacks. Sheria ya kimataifa kwa maana ya mkataba wa kimataifa wa Geneva wa mwaka 1977 na itifaki zake unakataza. Tunaposema indiscriminate attacks, maana yake mimi ninashambulia sehemu ambapo kuna raia, kuna wapiganaji na kuna military objects tunasema. Yaani naposhambulia natakiwa nitenganishe, nifanye, ndio hiyo kitu inaitwa ni discriminate. Kudiscriminate military objects against other non-military objects, maana yake ni kwamba nitenganishe kwamba hawa ni askari, hawa ni wanajeshi, hizi ni military target, yani ambavyo naruhusiwa kuzishambulia, ndo za adui yangu. Civilians ni watenganishe kwamba hawa ni raia, haya ni maeneo ya raia, hii ni miundombinu ya raia, sitakiwi kushambulia hapo. Sasa kinachosikitisha ni kwamba pamoja na kwamba International Humanitarian Law au sheria za kimataifa zinazosimamia haya masuala zinakataza all forms of indiscriminate attacks, yani mashambulizi ambayo hayatenganishi nani raia, nani askari, nani na haki, kwa sababu kwa mujibu wa hii sheria ukipiga bomu kambi ya jeshi hakuna mtu atakwambia chochote. Kwa hiyo leo hii Hezbollah wakishambulia kambi ya jeshi ya Israel kwa mujibu wa sheria za kimataifa, labda wao wametumia silaha ambazo pia zimekatazwa, hapo ndo watakuwa condemned na watawajibishwa. Lakini kama wametumia conventional weapons ambazo zinaruhusiwa, hamna, hata kama watakufa wanajeshi 20,000, hakuna mtu atakuja akakuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Lakini ukiua raia hata mmoja, wewe unamwataki mwanajeshi, ukamuua mwanajeshi ukaua na raia, unakuwa umevunja hii kanuni. Na tunaposema hivyo tunasema attacks, ukisoma hii sheria inasema such attacks do not distinguish between military objectives and civilian personnel or property. They may take various forms which are defined and prohibited in detail. Chini ya ibara ya 51 ibara ndogo ya 4 na 5 ya additional protocol, tunasema itifaki ya ziada ya kwanza mwaka 1977 kwenye Geneva Convention. Sasa hili shambulio lililofanyika ambapo zaidi ya watu 100 wameuawa na wengi wakiwa ni civilians, ni kinyume kabisa na sheria za kimataifa ambayo mkataba wa kimataifa unayosimamia masuala ya vita. Ni wazi, yani hapa sasa hakuna cha Mkristo, cha Muislamu, cha Mwarabu, cha Mzungu. Hii inakataza popote inapopiganwa vita. Ndio maana nikasema kipimo chetu kiwe nini? Kipimo kisiwe wale wapigwe tu, wale si watu fulani. Listen, waliowateka hao raia wanajulikana na wamesha claim responsibility, ni Hamas. Hamas kama wamejificha chini, juu kuna raia 100. Sheria za kimataifa kwenye masuala ya vita Geneva inakukataza kushambulia hilo eneo.
Kama utashambulia uweze kushambulia, lakini wewe umetenganisha, kusiwe na madhara kwa raia. Madhara yoyote anayemkuta raia, manake wewe unatakiwa uwajibike. Kwa hiyo hii vita ilipofikia ni kama tunasema sasa, yani mtu amekuwa mwenda wazimu. Anachoamua yeye sasa, kwa sababu humu ndani mende kajificha kwenye kabati, mimi nitavunja vunja kila kitu kilichopo kwenye hili kabati ili mradi nimpate huyu mende. Sasa hiyo ni akili gani yani? Yani aina gani ya binadamu ambaye anawaza sawa anaweza fanya? Okay. Mimi si justify swala la Hamas kuendelea kuwashikilia mateka. Sio sahihi. Lakini kama wataendelea kung'ang'ania na nyinyi mkaendelea kupigana nao, lazima muheshimu sheria za kimataifa ambazo zinasimamia au zinaongoza masuala ya vita. ICC wamejitahidi, of course mpaka leo hii ile ya Putin haikuchukua hata muda.
Kabisa.
Ndio hii shida ya double standard. Yaani situation zinafanana tena hazifanani. In fact ya Ukraine, kwa sababu kama Putin unasema aliwachukua wale watoto, Russia ile boda na Ukraine kuna maeneo ambayo ukienda hata wa Ukraine wenyewe wanasema hawa ni Warusi sio wa Ukraine. Sasa mtu kama huyo akienda Russia yani hata historia inawaconnect kwa kiasi hicho. Kinachofanyika huku mpaka leo wanasema ile warranty inafanyiwa sasa test whether the ICC itoe warrant. Kuna cha kusubiri hapo kwa Putin? Mbona hatukuona hizo test za muda mrefu? Ilitoka tu papa Putin pamoja na mkuu wa majeshi na makamanda kadhaa wanatakiwa ICC na warrant imetolewa. Hii imekuwa story story kuzunguka zunguka, na Marekani wamewatishia ICC kwamba ole wao watoe. Wanasema yani kuna muda mpaka unashindwa kuelewa mtu anatoa wapi guts za kusimama.
Ile Kani yeye alivyoongea ile ilikuwa nini ile?
Ipi?
Ilikuwa ni nini?
Kani unajua alisema wao, yeye kama prosecutor amejiridhisha na timu yake, ofisi yake. Na hapa tuelewe, sio Kani, yani ukiingia kwenye ofisi ya prosecutor wa ICC ni institution na ina watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Hili sio swala la kwake yeye. Yeye na ofisi yake wamejiridhisha kwamba mambo yaliyofanyika Gaza yana amount to war crime, ni uhalifu wa kivita. Na wamewagundua, na kwa ushahidi ambao wameshapewa na wao wenyewe kufuatilia mpaka sasa hivi, Gallant, waziri wa ulinzi, Benjamin Netanyahu kwa upande wa Israel, hawa wanahusika na ushahidi wao wanao kwa matamshi yao pamoja na kuto kuchukua action yoyote kuzuia, kwa sababu ndio hiyo tunasema kuna responsibility, sio kwa sababu wewe ndio ulienda kurusha bomu, ila wewe unawadhibiti na kucontrol wale watu. Kwa hiyo kama matamshi yako yana encourage mambo haya kufanyika na hamna mnachokifanya, manake mmebariki. Kwa hiyo wao sasa testi ya ICC inayotoa warrant sasa ni mahakama, sio prosecutor, sio mwendesha mashtaka wa ICC. Sasa mwendesha mashtaka wa ICC anatakiwa aende mbele ya jopo la majaji wale, ili wale majaji tunaita chamber court ya ICC, wao wapitie kama test ya inayoruhusu wao kutoa warrant imekuwa met, kwamba mmefanikiwa. Kwa hiyo mpaka leo hii, huu sijui ni mwezi wa ngapi, ndo bado wetu wanaendelea tu kupitia, yani unaweza ukaongea hata lugha mbaya.
Bado.
Ni ujinga na ni kitu cha ajabu, haki make sense. Ndio maana nimesema hiyo test kwa Putin mbona ikuchukua muda? Huku mambo yanaonekana yako wazi, lakini bado they are testing na wanatishiwa na vitu. Ndio maana nasema hata ICC, ndio maana kuna wakati ilianzishwa movement kwamba watu wajitoe tu, kwa sababu ni mahakama ambayo yenyewe kazi yake ni kuwashtaki viongozi wa Afrika na viongozi wanyonge nchi nyingine tu ambao ni si Westerners. Yaani hizi huku West hakuna kitu. Iraq yamefanyika mambo ya ajabu, Afghanistan, Libya, hakuna mtu amewahi kuwajibishwa. Na ni mambo ya hovyo kuliko hata mengine tunayoona hapa, kwa sababu yanakuwa covered.
Na Marekani sio hata member wa ICC.
Na Marekani of course sio, lakini kuna kitu kinaitwa International Customary Law, kwamba hata kama wewe sio member wa ICC, Kuna kitu kinaitwa, hiyo ndo international customary law, yani utamaduni wa sheria za kimataifa. Ukifanya haya makosa ya genocide na war crimes, wewe unatakiwa tu ukamatwe hata kama sio memba.
Hata kama sio mimi.
Yani jumuiya ya kimataifa imekubaliana kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nakuwa emotional kwa sababu kuna wimbo mmoja waliimba kundi wanaitwa ile kundi limesambaratika, is it? Wakina Will.i.am, kundi lao lilikuwa linaitwa Black Eyed Peas, unaitwa
Black Eyed Peas.
Where is the
For the world.
Where is Love Now?
love? Where?
People killing, people dying.
Ehe. Ule wimbo ukisikiliza ndo hayo maswali kwamba yani upendo uko wapi? Upendo wa Mungu uko wapi? Kwa sababu watu wanafanya unyama ambao yani huwezi kufikiria. Very heinous. So kwa msingi nimezungumza, nimetaka niende kwenye eneo la sheria hapa. Kwanza watu tuwa enlighten kwamba mambo yanayoendelea Gaza, huyu Smotrich ambaye ameongea kwamba ikibidi hawa watu wawe starved. Watu wa aina hii wanatakiwa warrant itolewe, kwa sababu hawa ndio wanachochea hiki kitu.
Trump
Yaani kuongea maneno, unajua iko hivi, sio tu kufanya, kuincite genocidal au war crime acts nature ambazo zina imply watu kufanya uhalifu wa kivita. Kuincite, kuhamasisha ni kosa. Unatakiwa na wewe uwe sehemu ya huo mkumbo.
kama alivyotaka kumfanya Trump ile kumshtaki kwa ile insurrection, kwamba yeye ndo aliincite ile.
Kwa ile insurrection, yes. Ehe, unaona. So hawa, lakini sasa kuna kitu na wao wanaamini kabisa, yani hapa kwenye dunia hii hakuna mtu yoyote anaweza kuwafanya chochote. Yani hata ile decency ya kiuongozi, kwa sababu kuna matamshi unaweza ukayaongea off record. Yani mkakaa na wenzio ambao mna mitazamo mikali pembeni kwamba hawa bwana hawa ingewezekana tungewapa njaa pembeni, off record. Lakini mtu anaongea hivi mbele ya media.
On record.
Yani tumefikia hiyo level, yani level of impunity na level ya atrocity na level ya barbarism imefikia kiwango, yani tuseme unprecedented levels.
Impunity.
So the international community imefeli, jumuiya ya kimataifa, UN wamefeli, ICC wamefeli. Ndio maana nimesema the system, nilisema wakati ule, the global system ambayo imekuwa ikipropagate masuala ya civilization imefeli. Imefeli, na either ije system nyingine ambayo of course sasa hii iliyofeli yenyewe haitaki kubali inaipinga, otherwise hawa watu watakuja kuangamiza kila kitu ambacho kinapumua, kwa sababu silaha ya mwisho sasa itafika. Kwa sababu unajua Benjamin Netanyahu anakaribishwa kwenye bunge la Marekani kama shujaa. Hivi ni nchi gani sasa hivi? Hakuna nchi nyingine yenye confidence zaidi ya Marekani ya kumkaribisha mtu kama Benjamin Netanyahu. Huwezi ukamkaribisha, yani viongozi hawa waliopo sasa hivi pale, huwezi. Kwa nini? Kuna mistari. Hatusemi kwamba hawakutakiwa kufanya military operation, walitakiwa, lakini wanafanya military operation kana kwamba hakuna sheria yoyote. Yani wale wa Palestina milioni 2 wote sasa wamekuwa ni Hamas. Alafu kuwaua, yani kumuua Mpalestina yoyote sasa hivi, maisha ya Mpalestina hayana thamani, hamna utu wowote. Ndio maana siku nilisema hata ukiangalia escalation dominance strategy yao leo hii, Smotrich anasema hawa mateka 115 walioshikiliwa wasipowarudisha sisi tuwastavu watu milioni 2. Yaani maana yake ndio ile wanaamini wao, wewe ukitufanyia ubaya kwa 10% sisi tukufanyie kwa 1,000. Lakini pia kingine turudi. Leo hii kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar. Yahya Sinwar ukiangalia historia yake amezaliwa wapi? Ndio tuone tunachokitengeneza. Amezaliwa kwenye makambi ya wakimbizi. Huyu ameachiwa mwaka 2010 na was it na 11 na 11 na 17. Alikuwa detained kwenye hizo anazosema ndugu yangu. Tena ulisema nizungumzie kisheria. Yes. Wapalestina walio kwenye magereza ya Israel sio wafungwa. Wale ni detainees, yani ni watu ambao wamezuiliwa, wako vizuizini. Kwa sababu mfungwa kwa mujibu wa sheria Either za nchi yetu au za kimataifa, mtu aliyefungwa ni yule ambaye amepita kwenye due process ya sheria, amekamatwa, akaambiwa makosa yake, baada ya hapo akawa arraigned in court, akafikishwa mahakamani, akasomewa mashtaka, akawa afforded haki ya kujitetea, the right to be heard. Baada ya hapo, a competent judiciary, mahakama ambayo ina mamlaka ya kudili na hicho kitu, ikamkuta na hatia na kumsentence, kumconvict kwanza, na ikampa adhabu sasa ya kwenda jela. Akisha kwenda jela, huyu ni mfungwa, a prisoner. Prisoners wengine ni prisoners of war, wale ambao ni askari wa upande wa pili wamekamatwa. Kwa hiyo wale wakikamatwa automatically anakuwa ni mfungwa wa kivita. Lakini hawa 10,000 walio kwenye yale majela, including huyu Sinwar ambaye sasa hivi ndio kiongozi wa Hamas, na amekuwa kiongozi wa Hamas Gaza, kwenye ukanda wa Gaza pale tu toka mwaka 2017. Lakini mwaka 2011 aliachiwa na Israel tena kwenye exchange. Yaani hivi hivi kwamba tumewakamata watu wenu, nyinyi waachieni watu wetu, na Sinwar ndo aliachiwa pale. So leo hii miaka mingine mbele mingi, Sinwar ndio kiongozi wa Hamas. Maana yake ni nini? Hiki kinachofanyika kinazidi kuwatengeneza watu ambao wataendeleza huu mgogoro forever. Yaani maumivu wanayoyapata watu. Nimeona jana kuna mtoto mmoja alikuwa analia, anaangalia mabaki ya aliyekuwa baba yake. Mabaki, yani hawezi hata kumwasembo, yani ni mikono, ni ile mtu anaona nguo hii ni nguo ya baba. Sasa mtoto kama huyu, hawa watoto wanakuwa radicalized. Mwisho wa siku wanaona okay, mimi hapa duniani nimekuja kufanya nini? Kwa hiyo ndio maana nimesema mwisho wa siku unasolve nini? Kwa sababu ni vizuri ikafika sehemu watu wakaishi kwa upande huu kwa amani, kusiwe. Mbona kuna nchi watu wanaishi hawarushiani hayo mavitu kila siku, marocket sijui mavurugu. Ni kwa nini? Kwa sababu inafika sehemu amani basi iwe ni jambo la msingi. Yaani hii ya kuamini kwamba kuna siku tutawaondoa hawa wote halafu sisi tukakaa hapa ni kitu ambacho hakiwezekani na hakijawezekana kwa miongo mingi. Na kwa nini tusibadilishe approach kama dunia, kwamba hii approach ya vita na kupigana haijasaidia kutatua. Sasa hivi twende kwenye approach nyingine ya amani.
Imefeli.
So nilikuwa nasema muda ule kwamba Netanyahu anapokelewa kama shujaa Marekani, alafu sio tu shujaa, kama boss. Yaani hata namna alivyokuwa anaongea, ndio maana I don't know, lakini mimi nafikiri kuna siri tu hatuzijui. Ya kwa kuwa Sma ameshawahi kukava hiki kitu, lakini mimi nafikiri kuna nguvu ipo sehemu. Unaweza ukawa unaiona nguvu sehemu, kumbe walioshikilia ile nguvu. Yaani sijawahi mimi kuona watu wanamletea kiburi Marekani kama Waisraeli, na hawaogopi hata kumjibu, sio mawaziri wake. Yani wengi huku kwingine ukiongea tu kauli ambayo nje ya mstari ni tatizo kubwa sana, lakini sio hawa watu, hawaogopi chochote na hawana zile tunasema red lines, yani hawana mipaka. Wao watakachokiamua wanakifanya. Na I think pia wanaamini kwamba hata shirika lao inawezekana wanaamini wao wako better zaidi kuliko hata shirika la Marekani kwa maana ya CIA. Mossad. Naamini hicho kitu. So kwenye mazingira ambayo mtu anaamini yuko superior kiasi hicho, anaweza kufanya chochote na anajua hakuna chochote mtakachomfanya. So wakulaumiwa sana ni Marekani namba moja. Huyu hii dhambi hawezi kuiepuka. Sasa hivi wametoa msaada wa dola bilioni 3 na karibu na pointi 2 silaha hapa tunavyozungumza. At the same time unamwambia Israel asiendelee kufanya aggression, I mean escalation. Nimekuwa surprised kuona, kwanza pia tuambie watu sio Waisraeli wote wanakubaliana na kinachoendelea Gaza. Kwa mfano kuna waziri, kiongozi mmoja wa chama cha upinzani, nimesahau jina lake, baada ya Marekani kuapprove hizo pesa amejitokeza kulalamika kwamba Wamarekani ndo wanasababisha hii vita kuendelea, wakati juhudi za kurejesha mazungumzo ya ceasefire zinatakiwa kufanyika, Marekani anampa Israeli msaada wa zaidi ya dola bilioni 3 wa silaha na fedha.
True, true.
Sasa kwenye mazingira haya maana yake ni kama wewe unataka vita bado iendelee. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba Ninatumia tu principle ya utu kwenye kujadili ile principle ya jema na baya. Haijalishi amefanya nani. Lakini pia kwa watu wengine ambao hawajui, kuna watu huwa wanaamini kwamba Jewish wote ni Wakristo. Kuna Wakristo wanaamini hivyo. Lakini mnatakiwa uelewe pia ndani ya Israel wapo Wakristo ambao wanakuwa persecuted Christians. Kwa hiyo kuna sijui niseme ni kutokuelewa, misconception. Yaani mtu anaamini kwamba wewe ukiwa Mkristo basi unatakiwa umtetee Israeli kwa juhudi zote. Ukiwa Mkristo, Mkristo mwenzio akifanya kosa au mtu wa upande wa pili akifanya kosa, ili uonekane uko objective unatakiwa umkemee. Sio kwa sababu yule ni wa upande ule, mi sio wa upande ule, so atakachokifanya ni sawa. Hapo ile misingi ya utu inakuwa haipo. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni failure ya the existing global system, tena unipolar chini ya Marekani ambayo ameijenga muda mrefu kwenye misingi ambayo amekuwa akisema muda mrefu ya demokrasia, imefeli. Misingi ya haki za binadamu hakuna.
Haki za binadamu.
Yani hii issue ya Gaza imeprove hypocrisy au unafiki mkubwa wa huu mfumo wa unipolar ambao unaongozwa na Marekani na nchi za Magharibi. Lakini vile vile mimi binafsi imenisaidia kugundua kwamba inawezekana mwenye nguvu kwenye dunia hii sio yule ambaye wewe unamdhania. Kuna mtu mwingine ana nguvu na huenda ni kivuli yuko pembeni, huyu aliyoko wewe ambaye tumekuwa tukiamini hivyo hana nguvu yoyote, na ndio maana ameshindwa kulimaliza hili tatizo. Lakini pia wakulaumiwa wengine ni the industrial military complex, wauza silaha. Wauza silaha, escalation ya hii vita inazidi kuwafanya watengeneze fedha na pesa, kwa sababu wa Israel wanavyolalamika kwamba silaha zimepungua, wanahitaji silaha zaidi. Sio serikali ya Marekani ndio inatengeneza silaha. Kuna maviwanda makubwa yanatengeneza silaha. Na kwa sababu hawana biashara nyingine, wao biashara yao kubwa ni kuuza silaha. Kwa hiyo lazima silaha zitumike, mabomu yatumike, yaishe. Sasa kwa gharama gani na kwa kiasi gani, nani anaathirika, wao hawajali. Wanachokiangalia ni kiasi cha pesa ambacho wanakiingiza. Kwa hiyo hii nayo industrial military complex ambayo ndani yake kuna deep state humo humo, hawa pia ni wakulaumiwa kwa sehemu kubwa. Lakini kiranja mkubwa wa kulaumiwa hapa ni Marekani. Umoja wa Mataifa hauwezi kukimbia lawama hizi, ICC pia hawezi kukimbia lawama hizi. Na mimi binafsi pia nawaombea heri raia ambao hawana hatia, ambao wameendelea kuteseka na njaa, kuuawa, kutengenezewa ulemavu na vita hivi ambavyo naweza nikasema vimefikia point ambayo naviona ni senseless, yani havina maana tena yoyote ya msingi. Kwa sababu sasa sioni hata kama Waisraeli wanataka tena mateka, nachokiona mimi. Alafu kuna uongo, sijui niseme uongo au ujinga, yani wanaaminishana kwamba wana uwezo wa kuiangamiza Hamas nzima. Hamas sio jeshi lenye ofisi, unaweza ukawa identify kwamba ile ni military. Yani okay, you can, lakini hawako formal. Sasa watu ambao hawako formal ni ngumu kusema utawaangamiza wote, kwa sababu hata idadi yao unakadiria na hata hujui nyakati zote. Let's say wako 150,000 or so. Hawa watu unawezaje kuidentify? Hawana ofisi inayoeleweka, hawana rekodi ambazo zipo, labda kuna rekodi hizi hapa kama majeshi mengine ambavyo tunajua, hakuna. Kwa hiyo hii uongo huu wa kujiaminisha kwamba eti tutapigana mpaka tuangamize Hamas wote na wao wanajua. Nafikiri lengo sio kuangamiza Hamas wote, lengo ni vita kuendelea. Kwa hiyo mtaendelea kusema bado hatujawamaliza, mwaka utaisha, bado hatujawamaliza mwaka wa pili. Kama tulivyosema pia ni kwa faida ya Netanyahu, na hawaonekani kujutia. Haya mambo ya ubakaji pia tumeyasikia, ni vitu vya ajabu sana ambavyo huwezi kufikiri kama binadamu decent ambaye eti anasema nchini kwake kuna demokrasia, sijui kuna utu, kuna haki za binadamu, anaweza fanya vitu kama hivyo. Na nimeona wale wanajeshi wa Israeli, mmoja alikuwa anahojiwa kwenye channel moja ya Tel Aviv, anamlaumu mwandishi wa Israeli ambaye ameexpose hicho kitu. Anasema kwa nini amefanya kitu kama hicho, sijui amefanya, wametengeneza, sijui wamemanipulate hivi. Unaweza ukafanya manipulation ya namna hiyo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kimsingi haviko sawa, na Kama dunia kwa kweli ni wakati mbaya sana kwangu kuwa duniani hapa, yani kushuhudia haya mambo, you are alive and haya mambo unayashuhudia. Unajisikia vibaya, unatamani basi yangetokea wakati hata wewe pengine haupo, kwa sababu ni vitu vinasikitisha sana, na nafikiri tunatakiwa kuendelea kuvikemea, na tusilete mambo ya udini kwenye swala kama hili, kwa sababu wanapouliwa watu ambao hawahusiki na hichi kitu hatutakiwi kuunga mkono. Kama mtawaua Hamas, mtawafanyia, nobody cares sana, kwa sababu mnapigana nao, lakini kuwaua raia, watoto, wanawake na vitu kama hivyo inakuwa sio sawa. Na hata kama kuna watu wanajificha, nyinyi mnatakiwa mtumie mbinu za kuwatenganisha, lakini sio kushambulia eti hapo hapo ndo kuna operation center ya Hamas, kuna wapiganaji 17, kwa hiyo sisi tumekuwa justified kushambulia watu 200 just kuwafikia hao 17. It doesn't work like that.
Hospitali hivi nani pia nakataza kushambulia sehemu za hospitali
Sio sawa. Yes, ndio tumesema civilian infrastructure. Sheria za kimataifa zinakataza. Unless otherwise useme hakuna tena, yes, sehemu za ibada, makazi.
pamoja na sehemu za ibada
Unless useme hii ni hospitali imekuwa evacuated, hawapo tena raia.
raia.
Kwa hiyo kwa msingi huo mnaruhusiwa kuwashambulia wapiganaji wa kijeshi ambao wamejificha pale. Lakini kama kuna raia, kwanza wewe wa upande wa pili hutakiwi kuwachukua wale mateka, huruhusiwi na wewe. Lakini mbili, kama mtu ndo ameingia pale kuna raia, yani wewe huwezi. Na ndio maana tumesema Urusi hawawezi kuwashambulia Ukraine pale Kursk kwa namna ambavyo wangetaka kuwashambulia. Kwa nini? Kuna raia. Raia wako wenyewe hutaki kuwashambulia, lakini pia hata kama ni raia wa taifa jingine hutaki kuwashambulia. Kwa lazima principle ya indiscriminate na proportionate attacks inatakiwa izingatiwe ili kupunguza civilian casualties au maafa kwa raia wasio na hatia na ambao sio combatant, hawahusiki na vita moja kwa moja.
Okay, sawa. Smile uliongea kuhusiana na kauli ya ile video ya ubakaji. Nimeipata, nimewasomea wana SnS kwa sababu ni tukio la hivi karibuni pia la exactly wiki hii tuliyopo sisi.
Yes.
So kuna hiyo video iliyoibuka ambayo ilionyesha ubakaji wa kundi, yani gang rape, la mfungwa wa Kipalestina na walinzi katika kituo cha kizuizini cha SDE Teiman katika jangwa la Negev kusini mwa Israel. Video hiyo ambayo imethibitishwa na Al Jazeera inaonyesha mfungwa akichaguliwa kutoka kwenye kundi kubwa zaidi lilokuwa walikuwa wamelala sakafuni hapo watu akiwa amefungwa. Kisha mwathirika anaongozwa, anapelekwa kwenye ukuta ambapo walinzi wakitumia ngao zao kuificha utambulisho wao kutoka kwa kamera wanaendelea kumdhalilisha kingono. Shambulio hilo linaaminika kuwa kali kiasi kwamba baada ya kuhamishwa kupelekwa hospitali, vyombo vya habari vya Israel viliripoti kwamba mwathirika hakuweza kutembea. Mwishowe wanajeshi 10 walikamatwa kwa ubakaji huo mnamo Julai 29 katika kesi ambayo imetikisa jamii ya Israel. Wanajeshi hao ni kutoka kikosi kinachojulikana kama kikosi cha 100 ambacho kina jukumu la kulinda kituo cha SDE Teiman kulingana na ripoti za Hari TZ. Waendesha mashtaka wa kijeshi waliwachia huru wanajeshi watatu waliokamatwa mnamo Agosti 4, yani hii, wakiwemo wawili waliokuwa wameachiliwa awali na wachunguzi kufuatilia kesi katika mahakama ya kijeshi ya Kfar Yona mnamo Julai 30, ambapo waandamanaji walikusanyika kuwaunga mkono wanajeshi waliokuwa chini ya kifungo. Waandamanaji walibeba mabango wakati wa maandamano dhidi ya waendesha mashtaka wa kijeshi wa Israel karibu na mahakama ya kijeshi. No, hii ni picha iliyokuwa inaonyesha hilo tukio. Video hiyo imewashtua wengi ndani ya jamii ya Israel. Baadhi ya wachambuzi wakiwemo kikundi cha haki za binadamu na mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa wameelezea wasiwasi wao kuhusu jinsi wafungwa wa Kipalestina wanavyotendewa. Sasa akiandika katika mtandao wa kijamii wa X, Twitter zamani, Alhamisi usiku, Bezalel Smotrich alitaka uchunguzi wa jinai wa haraka ili kubaini waliofichua video, wale waliosambaza, ambayo ilikusudiwa kuwadhuru wanajeshi wa akiba na ambayo ilisababisha madhara makubwa kwa Israel duniani na kutumia ukali wote wa sheria dhidi yao.
Waliofichua video.
Wengine wakiwemo wanasiasa wa mrengo mkali wa kulia na wazalendo wenye msimamo mkali kama waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir ndani ya Israel wamependekeza kwamba hatua yoyote, hata ubakaji wa kundi gang rape, inaruhusiwa ikiwa inafanywa kwa ajili ya usalama wa taifa.
Ni fresh tu, yani as long as mnafanya hivyo tetea nchi yenu, fanyeni tu.
Tumeshasikia huyo ni Ben Gvir kasema hivyo,
Sasa unatetea nchi.
Yeah.
waziri wa usalama.
Tena hawa wawili washenzi sana hawa waziri hawa.
Smotrich tumesikia akasema anaruhusiwa kustarve watu milioni 2. Benjamin Netanyahu tulimsikia several times tena akiinvoke moja ya maandiko kwenye Injili kwamba inaruhusiwa kwa, unajua wanatofautisha, kuna Gentiles na kuna Jews, ambao Jews ndio wale taifa pendwa, Gentiles ni ndo wengine, the rest. Kwa hiyo unaruhusiwa kufanya chochote unachokitaka.
Kwa wengine. Okay.
Yes, ambao sisi wote hapa tunakuwa ni Gentiles kwa sababu sisi sio Jews.
Kama ulivyosema Henry, ni kwamba kwa sababu kuna haya mabishano tunayaona nani kwenye mtandao ambao yanaingia kwenye dini na nini, kwamba kuna baadhi ya watu wanahisi Uyahudi na Ukristo ni kitu kimoja, wakati kule kama ambavyo inaeleweka kwamba Wayahudi Kristo anaona ni mtu mwingine kabisa yani.
Yeah. Hapana. Ni tofauti. Tofauti.
Yeah.
Mimi nimemsikia kabisa alikuwa ni polisi. Kulikuwa kuna clip watu wameenda kutangaza Injili Israeli, neno la Mungu Yesu Kristo yani.
Kristo. Okay.
Wakafuatwa na polisi wa Israeli wakamsema hamruhusiwi kutangaza. Akasema kwa nini tunatangaza nani? Hii ni nchi yenye nani?
Injili.
Akasema hapana, hamruhusiwi. Kwa nini? Akasema ni marufuku kinyume na sheria yetu. Akamuuliza sheria yetu inasema tena, jamaa polisi akamnani, na ukitaka tena clip nitakutumia. Torah inasema ni kuue wewe unaitangaza Ukristo. Jamaa akashtuka akasema kwa nini? Akasema kwa sababu wewe ni idolater, unaabudu masanamu. Sheria na nani yao kwa sheria ya kisekula inakataza kutangaza Injili, unapelekwa jela miaka 3. Bahati mbaya wameweza kumanipulate na kuiweka issue kama ni ya kidini na kama vile watu wasiojua labda Ukristo na Uyahudi ni kitu kimoja na wanapewa uhuru wanachokifanya. Kwa bahati mbaya hali halisi sio hivyo. Na naomba niseme, na nimesema several times, Fred wewe Mkristo, mimi Muislamu, Mkristo Muislamu, tunashirikianaga miaka nenda miaka rudi. Baba mwenye nyumba yangu Mkristo, washikaji zetu shule tu watufanyaje, hatujawahi kuwa na tatizo lolote la kiimani. Kila mtu ana imani yake na tunashirikiana kwenye misiba, kwenye harusi, shuleni, kwenye misaada, kila kitu. Tusiruhusu mtu yoyote atuletee mpasuko yoyote, atuletee mpasuko wowote kwa sababu ya kiimani, kwa sababu uhalisia ni tofauti na hiyo.
Kweli. Absolutely. Muhimu sana kulisisitiza hilo.
Yeah. Kabisa, na ndio maana tunawasihi wenzetu. Mimi nimeongea kama Mkristo kwamba usije ukaingia kwenye mtego ukafikiri ukitetea uovu unaofanywa na Muisrael basi wewe eti ndio sijui taifa teule la Mungu, kwa hiyo sawa tu. Hakuna sehemu. Yaani wewe kama ni Mkristo, hiyo hiyo Bible unayoiamini inakataza kuua, inakataza kumuonea mtu mwingine. Sasa how do you justify huyu kumuua mtu mwingine na unasema ni sawa, ilhali kitabu unachokiamini kinakataza hayo mambo?
Yeah.
Kwa hiyo tumia logic, yani, na unajua ndio maana hata vitabu vinatuambia, hata Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu unashindwa kufikiri tu logically kwamba huyu mtu anachokifanya, awe ni Muislamu awe ni Mkristo. Kwa mfano ukiiba, uwe Muislamu uwe Mkristo, it's wrong ukimwibia mwingine. Ukiua, uwe Muislamu uwe Mkristo, ni wrong. Kwa hiyo haijalishi uko upande gani, hata sheria za nchi mbalimbali zinakataza hayo matendo, zinakataza hivyo vitu. Kubaka, kwa nini unafikiri huko Israeli pamoja na maana hiki kitu sio kwamba tumekichukua sisi. Hicho kitu hata aliyerekodi anaonekana ni Muisraeli mwenzao. Sio kwamba amerekodi, wale wafungwa wangerekodi vipi? Hamna simu, hamna chochote. Ni Muisraeli amerekodi kwa sababu yeye binafsi hajapenda, na kwa sababu hajapenda ameshare.
Hajapenda.
Ni kama sisi tunavyoona kuna matukio watu wanashare vitu kwa sababu unakuta hiki kitu kimefanywa lakini sio sawa.
Kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo wapo Waisraeli ambao ndio hiyo kutokana na conscience kwamba hawa tuko nao kwenye shida. Kwa nini hiki kitendo kifanyike? Huu ni unyama. Kwa hiyo huyo huyo ameshare. Wanalaumiana wenyewe, sio kwamba wanasema kuna Mpalestina akamatwe sijui ameshare.
Wao wenyewe.
Waisraeli wenyewe. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu at the deep down conscience yako kama inafanya kazi vizuri, kitu kibaya ni kibaya, whether kimefanyika Urusi, kimefanyika Marekani au kimefanyika Tanzania, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa hiyo conscience. Killing another human, bahati nzuri kwa sheria za nchi zote dunia nzima, Kumuua mtu asiye na hatia ni kosa, si sawa. Na kama mnataka huyu mtu afanyiwe adhabu hiyo, kwa nchi ambazo zina utaratibu wa adhabu wa vifo, kuna utaratibu wake. Yaani haiwezekani tu eti ukasema huyu mtu auawe, hiyo kitu haipo. Kwa hiyo tusiwe na ule muhemko wa kusema kwamba kwa sababu hawa watu ni taifa teule la Mungu, kwa hiyo kila taifa teule la Mungu, Mungu gani anamwagiza mtu abake mtu? Kuna muda just use logic. Mungu yupi huyo unayemwamini wewe ambaye atamwambia Mwisraeli ulimbaka huyu nenda peponi safi? Hakuna. Ni ujinga, yani ni upumbavu na mtu tu ukiwa ufikiri vizuri. Lakini what is wrong? Tunaelewa kuna baadhi ya vitu ni vya kimaadili tunatofautiana, huyu sijui mavazi na nini, lakini kuua mtu asiye na hatia duniani nchi yoyote haitakiwi. Ndio hizo tunasema extrajudicial killings zinakatazwa sheria za kimataifa, sio za kwetu wa Afrika peke yetu, dunia nzima, na sheria zipo zinazogovern vita. Vita zinapiganwa kila sehemu. Huruhusiwi kuua mtu ambaye hahusiani na vita. Hawa watu wanaobakwa wanahusiana. Hata mfungwa wa kivita huruhusiwi kumbaka, na akisalenda pia huruhusiwi kumuua. Hizo ndio laws of decency ambazo binadamu mstaarabu kweli anatakiwa kuzifuata na si vinginevyo. Kwa kifupi ni kwamba mimi ningewa encourage watu kuwa logical, simamia ukweli, simamia utu, tusigawanywe na misingi ya dini wala nini. Kwenye kujadili mambo tutumie logic. Mtu ukiona analeta dini ni kwamba anataka sasa ujaji mambo kwa dini na ili akupoteze kwenye uhalisia na ukweli, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu afanye wepesi ili jambo la GAZA liweze kuisha kwa namna yake, na kwa sababu viongozi kama nilivyosema sasa hivi hawana tena tabia ya kumrudia Mwenyezi Mungu kutoa majawabu, tunang'ang'ana na majawabu ya kiakili zetu ambayo yanazidi kudestroy na kuharibu mambo. Basi tunaomba Mungu ashushe busara na hekima kwa viongozi ambao wapo sasa na kuona jinsi ya kulimaliza hili jambo la GAZA ili maisha yaweze kuendelea. Yeah.
Okay, so bila shaka wewe utakuwa na mengine pia kuzungumza hapo kwenye comment, lakini kabla si hatujaaga hapa, nitoe shout sana kwa Paul. Paul Mwemera ni Mkongoman ambaye ameoa Mtanzania, amefanikiwa sana kule, anaishi katika jimbo linaitwa Shandong, katika mji unaitwa Jining, lakini ki county inaitwa Liangshan. Sasa huyu amefungua kiwanda cha kuassemble trucks, ambao ni Mwafrika wa kwanza kumiliki kiwanda cha aina hii, kinaitwa CH Duty Truck and Equipment, ambapo yeye anachokifanya ni kwamba anatengeneza hizi trucks kwa mazingira ya Afrika. Amekuwa akipeleka magari Angola, Botswana, Congo, huko hapa Tanzania, trucks mbalimbali. Hiyo video unayoona hapa ndio yeye, na hicho ndio kiwanda ambacho ameajiri wafanyakazi zaidi ya 20. Kuna Wachina, kuna watu wa mataifa mbalimbali kutoka Morocco, kutoka wapi. Kwa hiyo kama wewe pia unahitaji gari trucks kwa ajili ya kazi, mchanga, sijui ni nini na korokocho mengine yote, basi Paul pamoja na CH Duty Truck and Equipment wa huko Liangshan Shandong ni sehemu sahihi. So email yake ni chdutytrucks@gmail.com, au unaweza ukatembelea website yao ambayo www.chdutytruck.com, au namba ya WhatsApp kuweza kuwasiliana naye Bwana Paul ambayo ni alama ya kujumlisha 8615587926040. Yeye anasema kwamba ni made by an African for Africa, Oyo na Biso. Sijui hicho Kilingala maana yake, nitamuuliza Paul alichomaanisha. Shout sana kwake. So guys, tumemaliza kwa toni ya masikitiko kidogo, lakini ndio hivyo.
Yeah.
I hope haya mambo yatakwisha. Mimi nilikuwa ni Frederick Bundala, DJ Sma, Henry pamoja na Ali Masubi. Hadi siku nyingine tena. Unataka kuongeza kitu?
Tumuungishe Mwafrika mwenzetu.
Mwafrika mwenzetu anafanya mambo
Yes.
Hii ndio
makubwa, like it's
Yes.
Pan-Africanism yani.
no joke.
Kabisa.
No joke.
Tusapoti vya kwetu.
Nitawaonyesha baadaye video zake ili muweze kuona kwamba how serious huyu jamaa yuko.
Yes. Sawa.
So tumuungishe kwa wewe unayotaka ma trucks manini nini, CH Duty Truck ndio wenyewe. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii.
Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.